Usikisa huko hivyo pande za Kericho kuna boys anaitwa Davis Kemei. Davis Kemei aliachwa na demu yake, demu yake akajam akaenda home kidogo tu ile kupumzika, alafu sijui kama atarudi ama hatarudi. Time yenye saa Davis aliachwa akaamua kumfuata ile kwenda kumbongesha mazee ajue namna gani. Vile alifika huko hivyo usikisa kumbe Bazenga alikuwa amebeba kisu. Unanipata? Akafika akadunga demu yake, lakini sio uzuri demu yake mazee hakugenya. Saizi vile tunabonga demu yake amekuwa anapatiana hii story akiwa kwa hospital bed. Na sasa unajua unaweza kaa hivi dhani ati ni huyo demu yake peke yake ndio kwa hospital bed, si ndio? Kumbe saa ni yeye pamoja pia na brother yake mdogo anaitwa Kemboi. Aya, ile story yenye iko hapa hivi mazee ni ati unacheki ile design yenye uko na mpoa wako bana, alafu mnakosananga ile kidogo, anaamua wacha mimi niende home niende nikatulie. Sasa Davis akasema wacha mimi nifanyaje, niende home kwao mazee, niende nijaribu kubonga na mzae wake mazee, ndio tujue ni namna gani. Sasa ni Davis ajipange tu vile wase wanajipanganga nini, aende aingie maeria. Sasa mazee usikia akifika huko hivyo mtaani, anaenda ku make proposal ile ya cheki mazee, najua tulifanya na vitu mbaya huko hivyo kwangu, na mi saizi nimechange. Si mnajuanga tu madem vile si waambianga, mi nimechange kama tumewashika hivi. Mazee we mi nimechange nini vitu kama hizo, na mi nataka urudi home tusukume sukume life nini. Dem akamwambia fanya aje, dem akamwambia ndio maana ulicheki nimekwambia dem anaweza rudi. Dem alimwambia nipe time, mimi nitafikiria. Bazenga vile hakusikia jibu ya yes turudi home, usikie saa alitoa kisu mazee, hapo hivyo ndio akadunga huyu dem. Huyu bro yake sasa Kemboi akikamkukani kama anajaribu kusaidia, uangani mbaya, ye pia akapigwa kisu yake, na vile tunabonga saizi mazee ndio wako pale kwa hosi. Sasa huyu Davis na yeye si watu wako hapa hivi wameona kitu wamedu, usikii sana ni wampige yeye na yeye. Saizi vile tunabonga yeye pia ako kwa hosi. So si after hosi ni moja kwa moja mpaka kwa kituo cha polisi. Lakini sasa unajua unaweza kaa hivi then ati nimefika mahali story yangu iko we. Ebu sasa udem ako kwa hosi anasema Chelangat sasa that Ubazenga Kemei hata si mara ya kwanza anampiga, na pia ashai threaten kumuua. Mazee sijui kama unanipata, like mbona huyu dem anaweza kuwa bado anaendelea kukaa na mtu mwenye ameshamtishia that atamuua. Unasikia mazee, na huyu ni dem msichana mdogo mazee wa miaka 27. Sijui kama unanipata. Anasema ati huyu Davis amempiga mpaka sasa imefika mahali penye anamvuta nywele. Like anampiga mpaka anamvuta sijui ni braids ama akona like hivyo nywele yake mazee inatoka. Ni noma. We usikii sasa mpoa wako akikaa ni kama anaanza kukutishia tishia. Ukianza kukuwa na wasiwasi hatuwezi funga macho vizuri hivi ulale kando ya mpoa wako, sijui unadu nini. Juu sana anaweza ngoja ushike usingizi zile tu dakika 30. Na hapo hivyo mazee ndiye amue kukumalo. We uanga ni mbaya. Pole sana mazee Chelangat.